Moja kati ya kitu ambacho kimenichelewesha kwenye safari ya mafanikio ni tafsiri. Namaanisha nini? Siku zote watu smart huwa hawachukui tafsiri wanazoambiwa na watu, kwa sababu iko hivi: katika hii dunia mtu akitaka kukutawala, mtu akitaka akupate, anakuaminisha tafsiri anayotaka yeye, na hapo ndio siri ambayo watu wengi wameisha. Nikaja kugundua siri moja, watu wote wenye mafanikio makubwa huwa hawachukui tafsiri wanazopewa, bali wanataka kujua maana halisi iliyo nyuma ya tafsiri. Umenielewa kweli? Subiri nikwambie kitu. Kwa mfano, nani aliyekufundisha kuhusu mtaji? Nani aliyekufundisha kuhusu mtaji? Na nyuma ya kukufundisha kuhusu mtaji alikuwa anamaanisha nini? Tujalie kwa mfano kutana na kijana ambaye au na mtu ambaye ana kampuni ya mikopo. Alafu anatafuta watu wa kuweza kuwakopesha. Atakwambia mtaji maana yake nini? Atakwambia sikiliza, ili uanze biashara unahitaji kuwa na mtaji, na mtaji ni pesa, kwa sababu nyuma yake anataka kukopesha. Si kama nielewa, lakini ndivyo tulivyoaminishwa, mtaji ni pesa. Lakini uhalisia wake ni nini? Mtaji, nilikuwa najaribu kuangalia kwenye asili ya neno mtaji, ni neno la Kiarabu. Katika neno la Kiarabu mtaji manake ni rasil maal, kwa lugha nyepesi manake ni rasilimali. Rasilimali ni uwezo au ni thamani ambayo mtu anakuwa nayo inaweza kumsaidia kuanzisha au kuendeleza shughuli ya uzalishaji. Haijataja pesa, imesema ni rasilimali, ni thamani. Maana yake nini? Ukishazungumzia rasilimali, kuna rasilimali za kibinadamu, muda, akili, nguvu kazi. Maanake badala ya kufikiri kitu ambacho hauna, unaweza kufikiri ndani ya kitu ulicho nacho. Na siku zote katika safari ya mafanikio, ukianza kufikiri kitu ambacho hauna, ulicho nacho kina expire. Leo hii muda ni mtaji, akili yako ni mtaji. Popote unapowekeza muda wako, patamua akili yako. Akili ni mawazo. Nimeshakwambia kwamba watu wanatafuta spidi. Unakuja na majibu ya matatizo fulani, automatic unapata pesa. Utaanza kuniuliza kivipi? Wazo lazima liwe linakuja na suluhisho la majibu ya matatizo ambayo soko lako limetaka kupata. Sasa tafsiri inaweza ikapelekea ukasubiri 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 mpaka una expire. Ilinichelewesha sana, lakini nilipokuja kushtuka nikagundua usijifunze tafsiri unayopewa, angalia nyuma.